Vijana mkiongoza. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema jamii iongeze kutokomeza UKIMWI. Kauli mbiu hii inatoa msisitizo kwa umuhimu wa kutoa nafasi kwa jamii kushika hatamu ya mapambano ya kutokomeza UKIMWI. Kauli mbiu hii vile vile inatoa wito kwa asasi za kiraia zinazoshirikisha makundi ya kijamii kama vile watu wanaoishi na VVU na wale walio kwenye hatari ya kupata maambukizi na walioathirika na UKIMWI kuwa mstari wa mbele kwenye mwitikio wa kupambana na UKIMWI ndani ya nchi yetu. Lakini licha ya hayo, kauli mbiu hii inaweka msisitizo wa wadau wote kuongeza ushirikiano na asasi za kiraia ili zipate fursa ya kuunganisha na kuhamasisha watu kupitia huduma za afya za jamii, kufanya ubunifu, kujenga uaminifu, kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa sera, afua za huduma mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kusimamia uwajibikaji katika mapambano haya dhidi ya UKIMWI. Ndugu wananchi, katika kutekeleza vitendo kwa vitendo kauli hii mbiu ya mwaka huu jamii inataka kupitia asasi ambazo tulizonazo za kiraia zinatutaka kuwa mstari wa mbele kuongoza mwitikio kwa ajili ya kutokomeza UKIMWI na kusisitiza kuwa asasi za kiraia ziwe ndio kitovu kwenye kuweka mipango ya kupambana na UKIMWI, kutekeleza na kufanya ufuatiliaji na tathmini ya afua mbalimbali za VVU na UKIMWI. Ni ukweli usiopingika kuwa moja ya changamoto iliyopo katika mapambano haya ni jamii kutokuwa na ushiriki wa kutosha kwenye kuongoza mwitikio wa UKIMWI hapa nchini. Serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuwaunga mkono wote ambao mnashiriki katika juhudi hizi, ikiwemo na asasi za kiraia ambazo zinajishughulisha na mapambano dhidi ya UKIMWI. Nitoe wito sasa kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa na wanaonisikiliza kupitia vyombo vya habari, taasisi na asasi vile vile ambazo pia zinashiriki na hazikupata nafasi ya kuja hapa, tutumie vizuri kauli mbiu hii kufikisha ujumbe kwa jamii kuhusu haja ya jamii yetu kushiriki kikamilifu kuanzia katika upangaji mikakati na utekelezaji wake afua mbalimbali ambazo zinakwenda kudhibiti UKIMWI. Ndugu wananchi, tangu mwaka 2001 nchi yetu imekuwa ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya UKIMWI duniani. Hapa nchini maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kitaifa katika moja ya mikoa yetu, na maadhimisho haya kwa mwaka huu tuliamua tuje hapa Morogoro. Morogoro ni mkoa unaokuwa kwa kasi. Morogoro ni mkoa unaoongezeka kwa idadi ya wakazi wake la wageni wa kila siku. Kwa hiyo tuliona kuna umuhimu wa sherehe hizi mwaka huu ziwe hapa. Tumekusikia Mheshimiwa Kighoma Malima ukipigia debe mkoa wa Morogoro kwamba na mwakani sherehe hizi zije hapa hapa. Tumekusikia, tumepokea, tutaangalia, tutakujibu siku za baadaye. Ndugu wananchi wa Morogoro na Watanzania wote, madhumuni ya maadhimisho haya ya kitaifa ni kwa ajili ya kuitaka jamii nzima kuitumia vizuri tarehe hii ya kwanza ya kila mwezi wa 12 ya kila mwaka kuwa na tafakuri ya pamoja kuhusu harakati zote za mapambano dhidi ya UKIMWI. Na kupitia mabanda yetu haya ndio ambayo ametufanya wiki nzima hii tupate taarifa mbalimbali na mwenendo wa hali ya UKIMWI hapa nchini. Lakini kupitia hotuba za viongozi wetu zinatupa picha sasa ya taifa letu, wapi tumefika katika mapambano haya toka mwaka 2001. Lakini pia tunatumia fursa hii kufanya tathmini ya kujua kule tulikotoka, hapa tulipo na tunakoelekea. Hii ni fursa pia ya kujipanga upya kwa kubuni mikakati mingine mizuri zaidi ya kutokomeza maambukizi haya mapya ya VVU. Kwa mujibu wa kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu, hii ni siku ya kutafakari namna gani serikali, wananchi na wadau wote tutakavyoweza kushiriki katika kuifanya jamii iwe ni kinara katika kupanga mikakati mipya na endelevu ya mapambano dhidi ya UKIMWI na VVU. Tunataka tutokomeze vile vile unyanyapaa, tunataka tutokomeze vile vile vifo vinavyotokana na UKIMWI. Haya ndio malengo yetu. Ndugu wananchi, kama ilivyo ada yetu, siku hii ya leo vile vile ni ya kuwakumbuka wenzetu waliopoteza maisha yao kutokana na UKIMWI, lakini vile vile ni siku ya kuwafariji waathirika wa janga hili, wakiwemo watoto yatima waliofiwa na wazazi wao kutokana na ugonjwa huu wa UKIMWI. Nataka niendelee kuambia umuhimu wa siku ya leo. Leo ni mahususi kwa ajili ya kuongeza hamasa katika kutoa elimu kuhusu masuala yote yanayohusu VVU na UKIMWI. Na katika hili nataka niwapongeze sana wadau wote na wote mliopita hapa kwenye maandamano. Mmepita na mabango yenu na kila bango limetoa ujumbe. Huo ujumbe unapeleka elimu kwa jamii yetu. Nataka niendelee kupongeza sana mkoa wa Morogoro na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Tarehe 24 Novemba mwezi huu, wananchi wameweza kupata huduma mbalimbali toka siku tulipoanza shughuli hii, na mpaka leo hii watakuwa wameshajua namna mzuri ya kupambana na ugonjwa huu. Kwa hiyo tuendelee kuunganisha nguvu, kwa sababu tukiwa tunasherehekea leo hapa kwenye maadhimisho haya, kila mkoa huko wanafanya maadhimisho kama haya haya, lakini haya hapa Morogoro yana sura ya kimataifa. Ndugu wananchi, nirudie tena kuwapongeza sana wote na wadau wetu wote mlioshiriki na kuwezesha utoaji wa huduma hizi ambazo tunaziona hapa kuhusu VVU na UKIMWI katika kipindi hiki cha wiki hii nzima. Hakika mmefanya kazi nzuri kubwa, na kwa kweli nimeona, nataka niendelee kuwatia moyo, muendelee kufanya kazi hii ya kuhamasisha umma, kuelimisha umma, kuhabarisha umma, na msichoke kuwahudumia Watanzania pale wanapokuja kwenye maeneo yenu kutaka kupata elimu, lakini kusaidiwa namna ya kupambana na magonjwa haya. Endeleeni kuweka mazingira mazuri na yaliyo mepesi ya upatikanaji wa huduma zake ili jamii iweze kufikia na lengo iwe na afya bora na kushiriki kikamilifu katika shughuli za ujenzi wa taifa. Ndugu wananchi, serikali yenu wakati wote imeendelea kutekeleza azima yake ya kuweka mazingira wezeshi ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anatimiza wajibu wake kwenye eneo lake la maisha yake ya kila siku. Na katika kutekeleza azima hiyo, serikali yenu imefanya jitihada kubwa mbalimbali ambazo pia nitazitaja hapa kwa kifupi kifupi. Moja, tunaimarisha upatikanaji wa huduma ya afya kwa wananchi. Nyie wote ni mashahidi, serikali inapoendelea kujenga miundombinu ya kutolea huduma za afya, upelekaji wa vifaa tiba, vitendea kazi ambavyo vinaendelea kupatikana kwenye eneo hili la afya jamii. Katika kutekeleza hilo, serikali imeendelea kukarabati na kujenga miundombinu ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za ngazi mbalimbali, lakini pia imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha upatikanaji wa vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya kote nchini vinapatikana. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa huduma hizi ikiwemo na huduma za VVU na UKIMWI pamoja na magonjwa mengine, Watanzania mnapata huduma hiyo huko huko mliko, labda pale unapotakiwa kwa rufaa.
Ndugu wananchi, uwepo wa ARVs, vitendanishi na mipira ya kiume kwenye kinga ya VVU na UKIMWI ambavyo vinapatikana kwenye vituo vya afya na jamii ni jambo muhimu sana kwetu ili kufikia malengo ya kumaliza kabisa tatizo la UKIMWI ifikapo mwaka 2030. Hivyo basi, nitoe wito kwa watendaji wa vituo vya kutolea huduma za afya, endeleeni kutoa taarifa kuhusu upungufu au kukosekana kwa bidhaa hizo mapema kwenye ngazi husika ili serikali tuvilete kwa haraka sana na Watanzania wapate kuvitumia. Eneo la pili ni usambazaji wa huduma za VVU na UKIMWI. Ndugu wananchi, katika hatua nyingine, serikali yenu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imekuwa ikisambaza huduma za VVU na UKIMWI kwenye vituo vya afya hadi majumbani kwa wanaohitaji. Mimi ni balozi wa wanaume kujua afya zao katika mapambano dhidi ya UKIMWI kwa miaka 7 sasa. Nafahamu changamoto iliyopo kwa wanaume kufikia na kufikiwa na huduma hizo za VVU na UKIMWI. Na changamoto hii tunaitafuta wenyewe. Huwa hatutaki kwenda kupima wanaume. Tunasubiri mke wetu au rafiki yetu wa kike akapime yeye, alafu majibu yake yeye ndio unaona kuwa ni majibu yako. Hapana. Kila mmoja anapata ugonjwa huu kwa vyanzo mbalimbali. Kwa hiyo usione labda una chanzo kimoja tu wewe na mke na rafiki yako kuwa ndio chanzo cha kupatia UKIMWI. Twende tukapime. Niwahakikishie tu kuwa serikali inathamini mchango huo mnaotoa, ambao ni muhimu sana kutekeleza malengo haya na ambao umelenga kwenye malengo ya kuanzishwa kwa mfuko huu ili kupata fedha za kutosha kwa ajili ya kuhudumia afua mbalimbali. Na kwa niaba ya serikali niwashukuru sana wote mliochangia leo hii. Nitatoa tuzo hapa baada ya hotuba hii kwa wale wachangiaji wetu kwenye mapambano haya dhidi ya UKIMWI kupitia mfuko huo. Aidha, kwa kuwa uchangiaji wa mfuko huo ni endelevu, serikali inaendelea kutafuta na kubuni vyanzo vingine vya uhakika ili kutunisha mfuko huo. Ndugu wananchi, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba sasa niweke msisitizo kwenye maeneo muhimu. Moja, vijana ni wasihi wajitambue na kuthamini maisha yao kwa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Na wadau wote wekeni kipaumbele katika kundi hili la vijana ili kulinusuru na athari za UKIMWI. Mbili, wanaoishi na VVU waendelee kutumia dawa za ARV kwa usahihi bila kuacha ili kufubaza VVU na kuimarisha afya zao. Taifa linawategemea. Serikali itaendelea kuhakikisha kuwa huduma za ARV nchini zinapatikana kote kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Tatu, taarifa zinazotokana na utafiti kuhusu kujua hali ya sasa ya VVU na UKIMWI zitumike kuweka kipaumbele katika kuimarisha afua za VVU na UKIMWI vile vile. Nne, taasisi yetu TACAIDS, Wizara ya Afya na wadau wote wa kudhibiti UKIMWI, nenda mkabaini na kufanyia kazi maeneo ya gharama nafuu na yenye matokeo makubwa ili kuongeza bidii ya kutokomeza UKIMWI hapa nchini. Tano, kampeni za mawasiliano. Tutumie njia zote za mawasiliano, iwe ni magazeti, television, mitandao ya kijamii, kwa lengo la kuimarisha mawasiliano haya yalete mabadiliko ya tabia kupitia njia mbalimbali, ikiwemo kupitia vyombo vya habari ambavyo nimevitaja na mitandao ya kijamii. Sita, kwa wataalamu wote na wadau wa maendeleo, endeleeni kushirikiana katika kufanyia kazi taarifa mbalimbali zilizotokana na utafiti uliofanywa kuhusu hali ya sasa VVU na UKIMWI, ili serikali iweze kuongeza ufanisi katika maeneo ambayo bado haijapata mafanikio mazuri, na tutakapofanya vizuri basi tutaimarisha na kuboresha.
Saba, maagizo kwa mikoa na wilaya zote na waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa. Tekelezeni maelekezo ya kufanya maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani na kutoa huduma stahiki kwa wananchi. Aidha, kila mkoa uandae taarifa ya maadhimisho itakayoainisha huduma mbalimbali za kijamii na kuiwasilisha ofisi ya Waziri Mkuu kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Nane, kwa viongozi wetu wa dini, naona mko hapa, na viongozi wa siasa wote, vyama vyote vya siasa mlioko hapa, ninaomba mtumie majukwaa mlio nayo kuendelea na kusema na kukemea taarifa za ubaguzi dhidi ya WAVIU na kuhimiza upendo wa huruma. Na kwenye kundi hili naomba nikuingize mzee wetu Chifu Kingalu, kwa maana viongozi wa mila, na nyewe muingie kwenye eneo hili, nendeni mkaseme, nenda mkakemee, nenda mkazieleze taarifa zinazopinga ubaguzi dhidi ya WAVIU. Tisa, kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kupeana elimu kuhusu athari za unyanyapaa na ubaguzi wa WAVIU. Wadau wa kwanza kutokomeza unyanyapaa ni mimi na wewe. Kwa kila mmoja ajue wajibu wake wa kukemea unyanyapaa na ubaguzi wa WAVIU. 10, nataka niwaambie UKIMWI bado upo, haubagui umri, jinsia wala ubagui kabila. Ni wajibu wetu kila mmoja abadilike, abadili mwendo wake. Tukiwa tunaelekea kukamilisha hotuba hii, nitumie nafasi hii kutambua mchango wa sekta binafsi na taasisi mbalimbali na wadau wa maendeleo ndani na nje ya nchi katika mapambano dhidi ya UKIMWI, na hakika mafanikio haya tuliyotamka hapa yanatokana na ushiriki wenu nyie wadau.
Kauli mbiu ya mwaka huu inayosema jamii iongoze kutokomeza UKIMWI. Kwetu sisi sekta ya afya tumeipokea kauli mbiu hii kwa mikono miwili, lakini kauli mbiu hii imekuja wakati sahihi ambapo kama sekta ya afya tunaimarisha jitihada za sera na mikakati jumuishi ya kuweza kuhakikisha jamii na mtu mmoja mmoja wanashiriki katika utekelezaji wa afua mbalimbali za afya ikiwemo afua za virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tunategemea mwezi Januari kuzindua mpango mkakati jumuishi wa kuratibu wahudumu wa afya ngazi ya jamii, Coordinated and Integrated Community Health Workers Program. Kupitia mpango huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutasomesha na kuajiri wahudumu wa afya ngazi ya jamii wawili kila kitongoji. Kwa hiyo katika vitongoji vyote 64,384 tutakuwa na vijana ambao watafanya kazi kama wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tutawapa mafunzo ya miezi 6 na tutawaweka katika sekta kama ni sehemu ya watumishi rasmi wa sekta ya afya. Lakini pia tutaajiri wahudumu wa afya ngazi ya jamii wawili kila mitaa katika mitaa yote 4263. Kwa jumla tunategemea kuajiri wahudumu wa afya ngazi ya jamii 137,000, na hawa ndio watakuwa askari wa kwanza au jeshi la afya katika jamii. Watapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, kuhamasisha masuala mbalimbali ya afya. Tumebainisha maeneo 6 ya kipaumbele. Eneo mojawapo ni magonjwa ya kuambukiza hususan kifua kikuu, TB na malaria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la pili, kama sekta ya afya, sisi Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuongeza vituo vinavyotoa huduma za kinga ya maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, ambapo mwaka jana tulikuwa na vituo 6919, 2023/24 tuna vituo 7072. Lakini pia tutaendelea kuhakikisha tunaongeza vituo vinavyotoa huduma za tiba na matunzo ya UKIMWI, ambapo Tumeviongeza kila mwaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tutaendelea kutoa vitendanishi kwa ajili ya kuwezesha wananchi kupima hali zao kuhusu UKIMWI, kujipima wenyewe. Mwaka 2023 tumetoa vipimo vya wananchi kujipima 1,012,000 na asilimia 89 waliochukua vipimo hivyo waliweza kurudisha majibu. Mwaka jana tulipima watu, tulitoa vipimo 735,900 na asilimia takriban 90 waliweza kurudisha majibu ya vipimo hivyo. Tukuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutaongeza idadi ya vipimo kuwezesha watu kujipima wenyewe ili kuweza kuondoa pia unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Jambo jingine la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo tumelifanya kama sekta ya afya, tumeweza kujumuisha magonjwa au mapambano dhidi ya UKIMWI pamoja na masuala ya magonjwa ya zinaa, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Tumeona takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba kuna kushabihiana katika njia za maambukizi, udhibiti na tiba kati ya masuala ya UKIMWI, magonjwa ya ngono na homa ya ini. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 24 Novemba Wizara ya Afya ilifanya mapinduzi makubwa kwa kubadilisha mpango wa taifa wa kudhibiti UKIMWI, National AIDS Control Program, na kuanzisha mpango wa taifa wa kudhibiti UKIMWI, homa ya ini na magonjwa ya ngono, NASHCOP, National AIDS, STI and Hepatitis Control Program. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo letu tutumie rasilimali za UKIMWI pia kupambana na magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini. Tumeangalia takwimu, kwa mfano, watu wenye magonjwa ya ngono wana hatari ya kupata UKIMWI kwa zaidi ya mara 5 kwa watu ambao hawana magonjwa ya ngono. Lakini pia tumebainisha asilimia 4.1 ya Watanzania wana maambukizi ya homa ya ini na hivyo wanakuwa katika hatari pia ya kupata maambukizi mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu au salamu zangu, nitumie pia fursa hii au jukwaa lako Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa wito kwa Watanzania kuchukua hatua ili kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Leo tunazungumzia UKIMWI, lakini pia tuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyo ya kuambukiza hususan kisukari na shinikizo la juu la damu. Magonjwa haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yanaongeza mzigo mkubwa kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, kwa serikali na kwa jamii kwa ujumla. Ni wasihi wananchi, pamoja na kupambana na UKIMWI, sisi Wizara ya Afya tumejiwekea popote tutakapokutana watu wasiopungua 50 tutazungumzia pia magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na haya Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa mwenyewe ukiyasema mara kwa mara, hususan kuwahimiza Watanzania kuacha tabia bwete. Tufanye mazoezi, tuzingatie ulaji wa vyakula unaofaa, hususan kupunguza sukari, chumvi nyingi pamoja na mafuta. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuombe usiwe na UKIMWI na usipate magonjwa ya kuambukiza, lakini uwe na UKIMWI, uwe na kisukari, uwe na shinikizo la juu la damu. Kwa kweli tunawaweka afya zetu katika hatari kubwa. Tunaona ongezeko la vifo vya mapema, tunaona ulemavu wa kudumu, watu wanakatwa miguu, tunaona upofu kwa sababu ya magonjwa haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalize kwa kusema kwamba sekta ya afya kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI tupo tayari kupokea na kutekeleza maelekezo yako katika kuhakikisha kwamba Tanzania inafikia malengo ya dunia ya kutokomeza UKIMWI. Tutaendelea kuandaa sera, mikakati na miongozo mbalimbali katika kuboresha upatikanaji wa huduma za kinga, dawa na matunzo, ikiwemo huduma za afya ya akili kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaendelea Na wadau wa maendeleo kuhakikisha tunapata dawa za kufubaza makali ya ukimwi ambazo ni bora zaidi. Tumemsikia mara kwa mara dada Letesia akisema watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutokana na serikali kusogeza huduma za dawa na kutoa dawa bora, sasa hivi wanaishi kwa kujiamini na sio kuishi kwa matumaini.
Naomba tena kuishukuru serikali yetu kwa ujumla kwa kuendelea kulithamini baraza letu NACOPHA na kutambua mchango wake katika mwitikio wa UKIMWI nchini. Tunakupongeza tena na kukushukuru kwa kuzindua mpango mkakati wetu wa tano wa baraza uliofanyika kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo mwezi Septemba 2023 jijini Dodoma. Ninafurahi kukujulisha kuwa utekelezaji wake umeanza kwa kuchagua bodi ya uongozi itakayosimamia utekelezaji wa mpango huo. Katika uchaguzi huo, ninayo furaha kukufahamisha kuwa nimechaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa baraza. Bodi yetu imezinduliwa rasmi juzi tarehe 29 Novemba 2023 na kaimu mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS Dr. Jerome Kamwela. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe nitambulishe kwako bodi muhimu sana kwa watu maalum, muda maalum, bodi ya walemavu ngazi ya taifa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi walemavu. Popote pale mlipo, bodi ya walemavu, punga mkono Mheshimiwa mgeni rasmi awaone. Wayo! Asante sana. Hiyo ni bodi ya walemavu ambayo tumeunda hivi karibuni ili kuratibu shughuli zetu kwa urahisi. Sasa tuna majukwaa matatu: walemavu, jukwaa la walemavu, jukwaa la vijana na jukwaa la wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza serikali kwa hatua nzuri iliyofikia ya mpango wa bima ya afya kwa wote ambao itawezesha wananchi wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za matibabu, hivyo kuwezesha wanawake, watoto, makundi yote ya kijamii kupata huduma za afya kwa urahisi na kwa utoshelevu. Aidha, kwa upande wa VVU tunashukuru kuwa mpango huu wa bima ya afya kwa wote utatuwezesha kupata huduma mbalimbali za afya kwa uhakika zaidi, kwani wengi wetu tunahitaji huduma maalum, lakini hatuwezi, gharama zake ni kubwa na hivyo kushindwa kuzimudu. Heko Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, tunaomba utekelezaji wa mpango huu uharakishwe kadiri iwezekanavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefarijika sana kwa kauli mbiu ya mwaka huu isemayo jamii iongeze kutokomeza ukimwi. Kauli hii inaipa jamii kipaumbele zaidi na kutambua umuhimu wa mchango wake mkubwa katika mwitikio wa ukimwi. Ni kweli isiyopingika kuwa mipango inayofanikiwa na yenye uendelevu ni ile inayoshirikisha jamii kikamilifu kwa kuiweka mstari wa mbele. Jamii ina mchango mkubwa ili kufikia 03 ifikapo mwaka 2030. Tukiwa sehemu ya jamii, tunaamini NACOPHA ina mchango mkubwa katika kufikia malengo ya 2030, kwani sehemu kubwa ya shughuli zake za mwitikio wa ukimwi zinatekelezwa kupitia jamii, vijana, wanawake, wanaume, wanafunzi, wafanyakazi, majukwaa ya kidini na viongozi wao, wenye ulemavu na makundi mengine kwa kadri ya nafasi zao kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa sehemu ya jamii, nasi tumeiona fursa na kujipa majukumu kuongoza katika mwitikio wa ukimwi nchini. Vipaumbele vyetu ni vijana na wanawake walio katika umri mdogo, kwani ni makundi yaliyo kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya VVU. Hivyo baraza linalenga kuyainua na kuyajengea uwezo makundi haya, ikiwa ni pamoja na wenye ulemavu, ili kuendelea kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza limeendelea kushirikiana na serikali kutoa mchango wake katika mwitikio wa taifa wa ukimwi na kuweza kufikia mafanikio kadhaa, ikiwa ni pamoja na haya machache nayoyataja. Moja, katika kuhakikisha hakuna anayebaki nyuma katika mwitikio wa ukimwi nchini, ninayo furaha kukujulisha kuwa baraza limewezesha kuundwa kwa jukwaa la watu wenye ulemavu wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini kuanzia tarehe 30 Novemba 2023 ili kuimarisha sauti yao itakayowaunganisha pamoja WVU wenye ulemavu, kuwatetea na kulinda maslahi yao. Pili, unyanyapaa dhidi ya VVU na VVU unaendelea kupungua.
Katika makundi mbalimbali na hivyo kuchangia ongezeko la uibuaji wa wenye uhitaji huduma za VVU, hasa wanaume, vijana balehe na watoto, kuwaunganisha katika huduma za VVU. Wengi wao wametambua haki zao, hali zao za maambukizi na kuanza tiba na kuwa matokeo chanya katika ukubabu wa VVU. Katika kuhitimisha salamu zangu, napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia utendaji wake wa taasisi na wizara mbalimbali za serikali, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS. Kiupekee tunawashukuru wadau wa maendeleo.